Something extraordinary is about to happen in Narok, and you cannot afford to miss it. This August, heaven is calling women to rise in purpose, power, and destiny. Whatever you're believing God for, breakthrough, healing, restoration, wisdom, or a fresh encounter with His presence, this conference is for you.
Lazima utoke kwa shida, lazima utoke kwa magonjwa, lazima utoke kwa maskini.
Join Reverend Davis and Pastor Mary Kisotu at the Women of Power Conference 2026, hosted by Redeemed Gospel Church, House of Miracles, Narok. Theme, Raising a Woman of Purpose. Derived from Judges chapter 5, verses 7, the inhabitants of the villages ceased until that I, Deborah, arose, a mother in Israel. Dates from the 4th to the 7th of August 2026. Ministering the Apostolic Bishop Mama Josephine Kitonga, co-founder, Redeemed Gospel Church.
Whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it shall be yours.
Lolote ambalo mwaomba kwa maombi, aminini kwamba mmelipokea na itakuwa yenu.
Bishop Lucy Kamau, Reverend Patricia Bosco, Pastor Catherine Motua, with powerful worship by Minister Resian Leperes. Venue Redeemed Gospel Church, House of Miracles, Narok, just 100 meters from Naivas Supermarket along the Narok-Nakuru Highway. Don't settle for where you are when God is calling you higher. Women of Power Conference 2026 from the 4th to the 7th of August. Your next chapter begins here. Be there.
Praise God. Na neno hili ambaye ninaenda kunena kwa dakika 15 inaitwa nguvu ya kusalisha. Sema nguvu ya kusalisha. Nguvu ya kufanya nini? Nguvu ya kusalisha. Juzi mtu alinishangaza sana. Mtu aliniambia sasa hivi wanadamu chini ya jua wako 7.8 billion and then at 5% of them ndio thinkers, ndio wanafikiria. At 10% ni wale wanaofikiria wanafikiria. Ni wale wanaofikiria wana. Hata hiyo kitandawili mpaka sasa bado inanisumbua. Sasa niko wapi kati ya wale ambao wanafikiria na wamefikiria au wale ambao wanaofikiria wanafikiria? Gusa mtu mwambie kuanzia leo ingia kwa malengo ya kufikiria. Inua mikono yako sema kwa jina la Yesu, baada ya ibada hii sitapotesha tena kwa jina la Yesu. Wakati Mungu alipo design mwanadamu, chochote unayetaka aliweka ndani yako. So kile inahitajika ni wewe tu uweze kujielewa who you are. Doesn't matter where you come from. Haijalishi ulitokezea kona gani, which tribe, ulizaliwa aje. Haya yote hayana uwezo ya kukuzuia uwe vile Mungu alitaka. Kwa mfano rahisi, Yesu akiwa mfalme na mwokozi wa ulimwengu, maandiko inasema alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Lakini katika ulimwengu wa rohoni tayari in the atmosphere, mpaka kwenye ikulu wakahisi uwepo wa kuzaliwa kwa Yesu. Kila mtu akahisi ya kwamba kuna kitu ambacho kimezaliwa. Gusa mtu mwambie, haijalishi ulizaliwa wapi, umetokezea wapi. Haya hayatakuzuia kuwa vile Mungu anataka. Twende kwa andiko. Waefeso 3 na mstari wa 20 na 21. Hatutasoma maandiko mengine. Nguvu ya kusalisha. Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mtu aseme amen. Before the end of this year, chini ya neema ya Mungu, kila mmoja atakuwa na wimbo mpya. Nasema kila mmoja atakuwa na wimbo mpya. Pokea mafuta katika jina la Yesu. Oh, shangilia Bwana, sema haleluya. Tell your neighbor, neighbor, Jehova atatukuzwa kwa maisha yangu. Maana yale watu wameniona siku zote, ninaona Bwana akibadilisha. Nasema ninaona Bwana akibadilisha. Mwimbaji akaimba akasema, ninaona mambo yakibadilika. Leo katika ulimwengu wa roho ninaona kuna shift in the spiritual realm. Kuna mtu ambaye anaingia kwenye destiny yake kwa sababu kuna uwezo ulio ndani yako, kuna mamlaka iliyo ndani yako. And from today, as an anointed man of God, hautahuzunika tena. Shangilia Bwana, sema haleluya. Tell your neighbor, neighbor, kuna kitu ambaye itatendeka, itasababisha mbingu itukuzwe. Alaboshatana mazokaraba. Haleluya. Biblia inasema Mungu anafuatilia neno lake ili alitimize. I believe in the word of God. Oh, ramasharaboria. Hajawahi badilika. Nasema hajawahi badilika. Nasema hajawahi badilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uwezo wake haijawahi wekewa kiwango, mamlaka yake haijawahi zuilika. Hata Herode mwenyewe alijaribu kuizima, hakuweza kuizima. Yeye ana uwezo wa ajabu. So Biblia inasema atukuzwe yeye Bwana awezaye kutenda mambo yote kwa kadri ya uwezo ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. I want you to program your mind because God is about to do great things in your life. Align yourself. Nasema align yourself. Maana Mungu anakuja kwa njia yako. Nasema Mungu anakuja kwa njia yako. Hallelujah. Back 1986, mtu akaambia mama yangu mzazi, I was a very young boy, hakuna kitu hapa, kaka kijana, kuna kitu hapa, hii ni chokora. Gusa mtu mwambie ni wakati huo. Many, many years down the line, mambo yamebadilika. Kuna uwezo ulio ndani yako. Haijalishi sahi mazingira yako, haijalishi sahi mahali uko, haijalishi yale ambayo umekuwa ukitamani miaka yote kuyafikia haujafikia. Leo ninaachilia mamlaka katika jina la Yesu. Nasema leo ninaachilia mamlaka kwa jina la Bwana. Leo nimekuja kukoroga kisima chako, ya kwamba ni majira yako hiyo kisima ilete uponyaji kwa jina la Bwana. Nasema leo nimekuja kusema hiyo kisima lazima ikupee matokeo. Kila ambaye Mungu aliweka ndani yako, ninatangaza kuanzia leo hautazuilika tena. Shangilia Bwana, sema haleluya. Tell your neighbor, neighbor, this is my time. This is my season in the name of Jesus. Hallelujah. Bado hatujakuona, tunangojea kukuona. My brother, yale umeyafanya ni robo. Nangojea kuona three quarter ndani yako. Unajua, for your information, I'm very sorry maana sikuwa nimekuja kuhubiri. Kuna kipawa moja ambayo huwa ninaogopa sana. Mungu nitumia kwa word of knowledge. My wife anaelewa na yeye, wale wamekaa na mimi. Ninapokaa in that simplicity, mimi Mungu ananiletea vitu in the spiritual realm. Wakati alikuwa anaongea, Mimi nikaona uwepo inaozingira hii mtu. Sikuelewa hiyo ni nini, hata sasa sielewi. Tell your neighbor, neighbor, can you imagine bado hawajakujua? Ongelesha mtu mwambie, can you imagine bado hawajakujua? Na hata bado hawajakuona vizuri.
Maandiko inasema atukuzwe yeye Bwana awezaye kutenda
mambo ya ajabu. Hiyo kitu imenishangaza sana.
Kwa kadri ya uwezo ya nguvu zinazofanya kazi ndani yetu. So kile Mungu aliweka ndani yako, wakati ambapo itakapokuwa demonstrated, itakapotokezea, wale wote ambao walikuwa na chini watasema huyu mtu kuna kitu ambaye inaendelea, watasema kuna kitu ambaye inafanyika. Na leo nimekuja kuachilia neema ya kuamsha hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema leo nimekuja kuamsha kile ambacho kimelala ndani yako kwa jina la Bwana, kile ambacho hakijawahi onekana. Leo kwa ibada hii ninaachilia hiyo mafuta ya kuinua katika jina la Yesu. Tell your neighbor, neighbor, kuanzia saa hii ninatokezea kiroho, kimaisha, natokezea. Inua mikono yako, sema haleluya.
Umekuwa ukiona watu wakipokea vitu, unajiuliza how. I prophesy it's your turn.
Nasema ni wakati wako sasa. Nasema ni wakati wako sasa. Ninaamuru kaskazini, magharibi na mashariki, yeyote ambaye ana baraka zako leo ninakuunganisha katika jina la Bwana. Mahali ambapo umewekwa, mahali ambapo unakaa kama umenyamazishwa, leo ninaamsha sauti yako tena. Hebu shangilia Bwana wa majeshi kwa shangwe na vigelegele. Yeah!
Atukuzwe yeye Bwana awezaye kutenda mambo ya ajabu kwa kadri ya uweza ya nguvu inayotenda kazi ndani yangu. Baba niangalia. Naidi marasa mbengangasiana yaweza kutenda mambo ya ajabu. Hallelujah. I release fresh anointing in your life. Hautabaki vile ulivyo. Mark my words, as a man of God, in the name of Jesus. Hamtabaki yoyote aliye chini ya ufuli ya sauti hii. Bwana anasema mabadiliko yanaanza.
Nasema mabadiliko yanaanza. Kama unaamini unapokea, shangilia Bwana mpaka mapepo yote wajue ya kwamba umeinuka tena, hautanyamaza tena. Wale ambao wanakuja walikuwa wamezoea kukunyamazisha, hawa ndio wanasema njoo, maana anakuita. Pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Bwana. Ongeza tena shangwe na vigelegele in the house of God.
Hakuna kitu kinafurahisha Mungu kama anapoinua mtu. Maandiko yanasema aliporejesha mateka wa Zion, tukawa kama waotao ndoto. Kuna kitu ambaye Bwana atakufanyia, utajiuliza kama ni wewe, kumbe ni wewe.
Nasema utajiuliza kama ni wewe, lakini ni wewe kwa jina la Bwana. Nataka nyosha mikono yako, mwambie Bwana niko tayari. Nyosha kwa ujasiri, sema Baba, kwa jina la Yesu, kila ambayo uliweka ndani ya maisha yangu ninaiamsha leo. Pokeni neema in the name of Jesus Christ.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Sharabaraboria korabashandaraboria orialamashandarabaza. Maandiko nasema ulimwengu nangojea Manifestation of the sons of God. Father God, release your power in this sanctuary. Chochote ambaye roho ya mtu inatamani Bwana. Bwana, kwa dakika hizi chache nimenena, wacha huyo mtu akaunganishwe na kila ambaye Bwana ilikuwa imekuwa disconnected.
Nasema huyo mtu akarejeshewe kila alipotesha, kila ambaye umepotesha pokea. Hasa fungua kinywa chako, maana roho ya miujiza imeanza. Our God is a miracle working God. Inua sauti yako, usisuliwe tena. Mahali ambapo wamekunyamazisha, the same same people ndio watasema njoo maana nakuita. Wanasema njoo maana nakuita. Walioona ya kwamba hufai, the same same people ndio wanaona unafaa. Wale ambao wamekuambia wewe ngoja kidogo, wao ndio wanakuambia pita. Raise your voice right now. Shakatalababo shakalaba raposoria na mashanda rabasaya. Nakemea kila roho, kila vita in the spiritual realm. Kuna watu ambaye vita yako inaisha leo, inaisha kwamba kuna watu wa sita, kuna watu sita. Vita yako inakuwa delivered in the name of Jesus. Yote ambayo ilikuwa imepangiwa, yote ambayo ilikuwa imewekwa kwenye mikakati ya kukumalizia, kuna watu ambao wanarejeshwa kwenye nafasi zao. Kuna watu ambao wanarejeshwa vitu vyao. Kuna watu ambao wanarejeshwa wimbo mpya. In the name of Jesus, somebody pray in the name of the Lord. Shekatalabashanda rababosakalababoria. Lana mashara balabalaba. Endelea omba, usinyamaze. Endelea omba, usinyamaze. Ninahisi moto katika nyumba hii. Watu wataenda kukombolewa sasa. Minyororo inakatika. Mahali ambapo umefichwa unatokezea. Mahali ambapo ulinyamazishwa unatokezea. Ah, shakadalababosaraba. Ramashanda bararabosokatalaba. Endelea kuomba mpendwa, usinyamaze. Usikate hiyo flow. Usikate hiyo flow. Ninaona malaika wa Bwana akiwahudumia ya kwamba Bwana anajitukuza kwa maisha yako. Kila ambao umekuwa ukitamani, kila ambao umekuwa ukitamani hujafikia, receive the power, receive the power, receive the glory in the name of Jesus Christ. The name of Jesus, the name of Jesus is working right now. Jina la Bwana wa majeshi linafanya kazi kwa maisha yako. Ladabasheketalabasaya. Rabababalabashandereboshikatalaba. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Kuna kitu ambaye inaingia kwa nafsi yako. Kuna kitu ambaye inaingia kwa nafsi yako. Kuna kitu ambayo kuanzia leo, before the end of December, miracles, miracle after miracle inaenda ku take place in your life. Something is happening right now. Something is happening right now. Somebody pray. Kuna watu wanarejeshwa kwenye heshima zao. Wamama mnarejeshwa kwa nafasi zenu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ile heshima ambayo umekuwa ukidai kwa maisha yako, kwa jamii yako, is being right now, is being restored in the name of Jesus Christ. Repo shakaraba shandaraba. Wale ambao wamefungiwa milango, wale ambao umekuwa ukiishi kama umekuwa isolated, something is happening right now. There's power in this sanctuary. There's power in this house tonight. Shakadaba shakalaba. Repo soria laba shanda. Raba shakata raba soka. Wapendwa, kwa hiyo dakika nyingine moja nimalize. Ambie Bwana, hiyo nguvu lazima ifanye kazi, hiyo uwezo lazima ifanye kazi, hiyo mamlaka lazima ifanye kazi. Ninatamani Bwana tena mimi uniamshe hiyo uwezo uliyoweka ndani yangu. Bwana, amsha mara tena, amsha ndani ya Kisotu na mama, amsha hiyo mamlaka Bwana, amsha hiyo neema mara tena, rejesha uwezo. Pray. Repo soka raba shanda raba shaka raba soka raba saya. Nyosheni mikono, watu watajazwa Roho Mtakatifu saa hii. Nyosha mikono. Unajazwa, kuna nguvu ambayo inakukalia, kuna nguvu ambayo inakukalia, minyororo inakatika. Shalabalabarabosaka. Usiweke mikono chini. Ruasha hiyo nguvu ndio hiyo. Kuna moto kubwa wa Mungu umeshuka katika nyumba hii. Ninasikia uwepo wa Bwana. Shalabashakadabarabashayalaba. Sheleleleleborialabashanda bakata na masanga.
Pokeeni mamlaka ya Mungu jioni mchana wa leo. Pokeeni uzima wa Bwana katika jina la Yesu. Kila ibada ambayo imewahi fanyika Narok kinyume cha kanisa hili, kinyume cha madhabahu hii, naivunja kwa jina la Yesu. Hebu nyosheni mikono, kuna vita ambayo inaingia kwa ulimwengu wa rohoni. Kila ibada ambayo iliyotendeka Narok, kila sadaka iliyotolewa kwa sababu ya kuchukua nafasi ya huduma hii, leo naivunja kwa jina la Yesu. Leo naivunja kwa jina la Bwana. Kila maneno ya maagano, maneno ya maagano, maneno ya dhiaka, maneno ya kukufuru, ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninaisambaratisha saa hii. Shorerebo shakatanaba. Wapendwa, nyosha mikono, hakuna kitu ambayo inafanyika kwa anga ya Narok concerning this church, concerning this ministry, in the name of Jesus Christ. Rama shakatana masokalaba rabababo sokoria rabasaya. Wapendwa, urithi wako inaachiliwa, urithi yako inaachiliwa, breakthrough yako inaambatana na breakthrough ya madhabahu hii. Nyosha mikono yako, usinyamaze. Shereleboria rabashaka rabasaya Ramashanda babororoboshikatalaba Ramashanda rabasokalaba. Watu wanajazwa na Roho Mtakatifu mchana wa leo. Yesu aliambia wanafunzi wake, msije mkaondoka Yerusalemu hadi mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu walitembea dunia yote wakitangaza habari njema ya ufalme. Watu wanaokoka, watu wanakombolewa. Sheketerebo shanda rabababos rabashaka rabalaba. Wacha mawazo maduni, inuka, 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 inuka. Take your position right now. Take your position. Take your position. Take your position. Shekatalaba shekarababo ramashanda badabashakalaba rabashokata rabashaya. Kuna revival katika nyumba hii. Kuna revival isiyo ya ajabu, ni revival ya ajabu. Kuna neema mpya, kuna neema mpya, kuna neema mpya, kuna neema mpya. Ah, shoria lelelebo shakala barabara rabasha. Shunda la barabara barabara shanda rabazukalaba. Lima shanda rabazukalaba. Shila barabara shanda rabazukalaba. Rima shanda rabazukalaba. Nyosheni mikono wateule. Kuna kitu ambayo hatutafungiwa anga kwa jina la Yesu. Nyosha mikono kila moja. Father God, we thank you for your precious power in the name of Jesus. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for your servant Bishop Kisotu. Bwana wa majeshi, Zaburi 92 mstari wa 10, Biblia inasema pembe. Bwana Daudi anasema pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati, maana Bwana amenimwagia mafuta mabichi. Bwana, kwa ibada hii, Bwana, pembe ya mtumishi wako across Masailand Kenya inainuka tena kwa jina la Yesu. Tamalaki Mungu wetu.
Lift up your hands, everybody. Something great has happened, and God is doing it again and again. Just raise your voice as you raise your hands. Go ahead and speak in tongues. God is moving. God is moving. God is moving in this place. God is moving this place to him who is able to do exceedingly abundantly above all what we can imagine, according to the power that works in us. To him who is able to do accordingly, to do more than what we can ask, imagine, pray, push, according to the power that works in us. Shalabakataya. Just raise your voice. Raise your voice and talk to him. Speak in tongues. Speak in tongues. Speak in tongues. Rabashanta. Jabababa. Rashalabashekete. Ramaseketele bahandeaba. Thank you, precious Holy Spirit. Thank you, my Father. Thank you, Holy Spirit. Father, we thank you for your word. We are so grateful this morning for sending us your servant.
The Bible says when the children of Israel cried to the Lord because of the Midianite, God sent a prophet to them. Lord, we are so grateful this morning that you have sent a prophet to us, the man who has spoken and declared the word of life. We are never the same again by the power, by the spoken word. And we stand by that word that our life will never be the same. Our life will never be the same. We are changed. We are transformed by the power of your word. Just raise your voice one more time and thank God, thank you. Mwambie tu asante kwa sababu umezungumza nami, asante umezungumza moyo wangu, umetumia mtumishi wako kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Weka mikono juu ya kichwa yako, patia Yesu makofi. Weka mkono juu ya kichwa, patia Yesu yetu makofi. Hallelujah. Come on. Patia makofi Yesu. Patia Yesu. Sijasema mtu mwingine, nimesema Yesu. Nimesema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. How many are blessed by my brother Bishop Marimbe? Are you blessed? I know you're blessed because I'm blessed. Thank you so much, God servant. Asante kwa kutuongelesha maneno ambaye yanatoka direct kwenye moyo. Thank you so much.